Na tukiendelea mbele kwamba baadhi ya wakazi wa Owino Uhuru kaunti ya Mombasa wanadai kupokea vitisho kutokana na fidia ya shilingi bilioni 1.3. Hii ni baada ya makazi ya baadhi yao kuchomwa na zaidi ya familia 10 kuachiwa ama kuachwa bila makao. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Zaidi ya familia 10 katika mtaa wa Owino Uhuru wamelazimika kustahimili kibaridi chembamba wakati wa usiku. Hii ni baada ya moto kuteketeza makazi yao na sasa kusalia kukadiria hasara ya mamilioni ya fedha.
Ulianzia sisi tulifikia tukaona moto juu ya hoteli. Kwa hiyo mabati ilikuwa imeungua kabisa. Sasa ilikuwa inatuface kuja na huku kwetu. Kwa hiyo room ya huku mbele.
Wanapoendelea na juhudi za kujenga tena, wasiwasi umetanda kwa baadhi ya wakazi, hasa mashahidi wa kesi ya kemikali ya aina ya lead, na kusababisha wakazi kupewa fidia ya shilingi bilioni 1.3.
Ni mtu ndiye amefanya hii jambo au ni mambo zingine? Manake tuko na mzozo nyingi hapa area ambayo mama alikuwa anafanya biashara. Tuliwaambia wenye vibanda ndoe banda zao, alafu baadhi ya watu wengine walikasirika wakaenda kotini. Sasa tuwezi kujua ni chuki ndiyo imefanya haya au ni mambo tu mtu pia ameamua afanye hivyo au ni stima. Maanake stima, watu wa power walisema stima hajafanya jambo kama kwa moto.
Mengine ambapo ya kutisha watu, na walikuja mpaka kwa dirisha yangu wakapiga nduru pale, wakasema tutakatakata watu na mapanga na hatukuachi. Ilikuwa ni kama saa 3 ya usiku. Mimi sikuongea, nilikuwa nimesima stima na nilikuwa nimelala.
Sita tena amekuja, nikaja nimetoka kanisani kurudi ndani ya nyumba, nilikuwa niko chooni, kaja nikasikia mapanga yanapigwa huko nje. Kutoka nasema watatumaliza, watatumaliza. Nikajaribu nikatoroka, nikakimbia. Nilipotoroka nikaenda mpaka kwa mzee wa mtaa nikamwelezea.
Japo serikali ilikata rufaa pamoja na kampuni zilizolaumiwa kwa kusababisha madhara ya wakazi zaidi ya 300, wakazi wanadai kupokea vitisho, na licha ya kuripoti katika kituo cha polisi, wanadai kuwa hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa hadi sasa.
Tunaishi na wasiwasi tena sana, tunalala juu juu. Hasa kama mimi wasilali ndani ya nyumba.
Wanasema tulipewa pesa, tulikula pesa ya Owino Uhuru ya land poison. So na hiyo ni kitu ambapo koti iliamua, lakini hakuna pesa haijatoka. So hata na tunakuwa na wasiwasi. Tunakuwa na wasiwasi kwa sababu mtu kama mimi sasa, watu wakipitia pale nasikia wanasema hapa kwa ule mseni hapa.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.